Kuongea kusema kweli, nilikuja mimi niangalie tu mnaendeleaje, kwa sababu mimi ni mshabiki kweli kweli wa nyinyi na kazi nzuri mnaifanya. Yote nilikuwa nataka kusema nilishayasema katika maongezi sehemu mbili tatu, tushaongea Karatu, tukaongea uwanjani mara kadhaa, mambo ambayo tulikubaliana na yafanyia kazi na hakuna chochote ambacho nilikisema kimegeuka. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi yenu na mimi nitaendelea kufanya ya kwangu, au sio?
Sasa.
Lakini we are very proud of you. Mmefanya vizuri, mmefanya wote ambao Mheshimiwa Rais Daktari Samia ametupa nafasi ya kusimamia masuala ya michezo, tuingie kwenye historia kwamba haya yanatokea tukiwa kwenye hizi nafasi. Isingewezekana isipokuwa kwa kazi kubwa mnayoifanya. Hebu tumalize hii ya kesho with the bang, kwamba tumalize tukiwa na pointi zote 12, tumeshinda game zote 4 na tusije tukahamishwa kituo wakati wa kwenda kucheza robo finali. Tunashughulikia mambo mengine yote ambayo yanapaswa kushughulikiwa na hatutakuwa na muda mrefu sana, mtakuwa mnacheka cheka tu, ama sio jamani? Kwa hiyo mimi again na wafurahia na Watanzania wanawafurahia, na tunaamini kwamba kama kuna kipindi tunapaswa, kuna mtu leo kaniambia bana, unajua hii timu inaweza kufika finali. Nikamwambia mimi sitaki hizo negativity. Hii timu sio inaweza kufika finali, hii ni timu inachukua ili kombe.
Inafika. Yes, positive, positive.
Wewe vipi? Kila laheri na sisi tuko nyuma yenu hatua kwa hatua. Hakuna mahali popote ambapo tutakuwa mbali na shughuli hii. Asanteni sana.